Nilijiuliza maswali mengi sana kwamba ilikuwa ni wazi tu atoe taarifa ile na watu wafahamu. Lakini alikuwa akikataa na ficha ficha na kusema mtamuona, na alisema eti anashangaa sisi kumuuliza maswali kuhusiana na kocha Anicet Makiadi, na akatudanganya kwamba tutamuona.
Alikataa akawa lakini
Sasa afisa habari unadanganya vipi watu ambao wanataka kujua kuhusiana na timu yao? Kwa sababu ile
yes, of course. Yani ile pia aliwakosea mashabiki wa Tabora.
aliwakosea mashabiki wa Tabora, kwa sababu sisi tulimuuliza tufahamu na watu wafahamu, ni kama tutamuona
Akasema tutamuona. Lakini siku moja mbele wakamtangaza kocha mwingine.
ama yeye alikuwa au hashirikishwi kwenye vikao pengine hajui.
Sasa yeye ndio kaimu CEO wa timu, kwa nini inakuwaje hajui?
Mimi nilishangaa.
Kwa sababu pale anajua anatumikia vyeo viwili. Afisa habari wa klabu, on which afisa habari lazima ajue, kwa sababu yeye ndo ana publish taarifa zote za klabu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ndo anatoa taarifa zote za klabu ambazo zinahusiana na masuala ya uendeshaji. Inawezekana kuna taarifa ambazo CEO yeye ndo anaweza akatoa, au zile taarifa ambazo zinatolewa na management. Lakini lazima afisa habari wa club ajue nini ambacho kinaendelea kwenye club. Lakini pia wakati huo ujue huyu ndo anakaimu nafasi ya CEO wa klabu ya Tabora United. Manake pia yeye ndo mtu ambaye ana uwezo wa kutoa taarifa pia za ndani za klabu kuhusiana na masuala ya management. Sasa tukisema labda ashirikishwe kwenye vikao, pengine sasa atakuwa ni maajabu mengine kwenye mpira wetu haya.
Kwa hiyo alitufanyia makusudi kutokutupa taarifa za msingi.
Yani, lakini mara zote ukimuuliza Christina Mwagala kuhusu taarifa za msingi za klabu, mara zote amekuwa sio mtu ambaye anazungumza sana ukweli. Mara nyingi amekuwa sio mtu ambaye anazungumza sana ukweli. Na ndio maana mara nyingi anaweza akazungumza kitu afu kikaja kikatokea tofauti. Kwa mfano, kuna kipindi tulio kumuuliza kuhusu kocha wao, nadhani alikuwa gani, kuna kocha mmoja nadhani alikuwa ni Goran Kapnovic, kitu kama hicho. Akasema yupo yupo yupo, baadaye tumeshuhudia kushangaa ameondoka.
Sasa ni taarifa hana,
Inawezekana taarifa hana au hapewi na viongozi wake.
ni anafanya makusudi, kwa sababu reputation ya klabu hailindwi hivyo.
Ujue mimi kusema anafanya,
Reputation ya klabu inazungumzwa, inalindwa kwa kuzungumza ukweli.
mimi kusema Christina Mwagala hajui hasemi ukweli kidogo inanipoteza, kwa sababu ni mtu ambaye amehudumu kwenye mpira kwa muda mrefu. Tangu akiwa KMC alikuwa ni afisa habari. Ingawa kati akiwa afisa habari wa KMC sijawahi kuketi naye kujadiliana kuhusu masuala ya KMC. Sijawahi.
Naam.
Kwa hiyo sasa sijui kama alikuwa anajibu kama ambavyo anajibu sasa hivi akiwa na Tabora United ama la, sijui. Lakini ni mtu ambaye ameshapata experience kubwa na zaidi ya miaka 4 kwenye mpira akihudumu kama afisa habari. Kwa hiyo kama mpaka leo anadanganya wanahabari, ni kitu kingine ambacho kitakuwa kinachekesha. Yaani ni kitu ambacho hakiendani na yeye namna ambayo na ule uzoefu wake. Manake yeye sasa hivi ni mtu ambaye watu wengi wanamchukulia kama role model au mfano wa kuigwa. Manake anapaswa kuzungumza ukweli. Kitu ambacho mimi ninakihisi, Christina Mwagala hashirikishwi na management ya Tabora United kwenye mambo mengi kwenye masuala ya uendeshaji. Na ndio maana mara nyingi anatupa taarifa ambazo haziendani na uhalisia uliopo. Ni taarifa nyingi ambazo anazitoa ambazo zina uongo uongo ndani yake. Kwa mfano, juzi tulikuwa naye kwenye kipindi, tumemuuliza kuhusu kocha wao mkuu Anicet Makiadi, akatuambia huyu kocha yupo, sio? Lakini siku moja mbele wametangaza kocha mwingine anaitwa Sambadi Mang'ombe, ni kocha kutokea Zimbabwe. Wamemtambulisha kwenye kikosi chao kama kocha mpya, na ndio kocha ambaye ataenda kusimama kwenye benchi la ufundi la Tabora United kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans.